Bwana Yesu asifiwe. Natamani niseme na wewe kitu kimoja leo. Yuko mtu natamani kumshauri kitu kimoja. Yuko mtu natamani kumtia moyo. Nafikiri kuna sehemu ambayo unapita, kuna sehemu ambayo upo. Lakini ninachotaka kukuambia ya kuwa ni Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa balance. Hivyo ni lazima katika maisha yako vitu viwe katika mlingano, vitu viwe katika kufanana. Mafanikio yako ya rohoni na ya mwilini ni lazima yafanane. Na ndio maana ukienda kusoma katika kitabu cha Yohana, Biblia inasema ya kuwa mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako ifanikiwavyo. Hivyo unapotaka kufanikiwa, vile unavyofanikiwa katika roho ni lazima ufanikiwe katika mwili. Unapokuwa vizuri rohoni ni lazima uwe vizuri mwilini. Hivyo kama ukiwa mtu wa Mungu ambaye unafanya kazi ya Mungu, lazima pia ufanye kazi ili uweze kuishi katika mazingira yoyote, uweze kufanya vizuri huduma yako. Na ndio maana nataka kukuambia kuwa lazima ufanye huduma, lakini lazima ufanye kazi kwa bidii ili uweze kuishi vizuri. Na ndio maana ukiangalia hata pua yako ziko pua mbili, lakini pia hata mikono yako iko mikono miwili, lakini pia hata miguu pia iko miwili, ikimaanisha Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa balance. Alikuwa na uwezo wa kuweka mguu mmoja, lakini hakutaka kufanya hivyo, maana akaona kabisa haitokuwa kitu kizuri, hautokuwa unastahili, unatembea vizuri, hautokuwa unaishi vizuri. Na ndio maana hata sasa natamani kukushauri, ni lazima mafanikio yako yaweze kuwa yakifanana. Ufanikiwe katika roho, lakini ufanikiwe katika mwili. Ninakutamkia baraka na mafanikio katika haya mambo mawili, ukafanikiwe katika roho, lakini ukafanikiwe katika mwili, katika jina la Yesu, amen.